Sema hilo neno kama unaona liko sawa. Sema mimi ni kipenzi cha Mungu. Unapendwa. Maana Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Umependwa. Kwa hiyo wewe ni kipenzi chake. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika maombolezo, yeye ni mtu wa huzuni nyingi. Hata ukisoma Isaya sura ya 53 inasema yeye mtu wa huzuni nyingi, ajuaye masikitiko, ambaye hata tukimwangalia uso wake hatuna hamu ya kumtazama, aliyejeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa dhambi zetu, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Katika Ezekieli tunaona yeye ndiye utukufu wa Mungu. Na katika Danieli yeye ni Masihi aliyeahidiwa, ambaye anaitwa jiwe lisilochongwa kwa mikono, ambalo lilikuja likaipiga sanamu ikatawanyika. Na ile sanamu ilikuwa ni falme zinazofuatana za ulimwengu huu ambazo zinadhani zenyewe zinajitawala zenyewe. Kumbe falme zote zingejua na wafalme wote wangejua, wangempa Yesu nafasi washauri. Asipowashauri akiwashauri wakagoma, wakakataa, anabadilika, anakuwa jiwe lisilochongwa kwa mikono ya mtu, na anaweza akabadilisha maisha na mfumo wa maisha wa taifa lolote duniani. Mambo yakawa ndivyo sivyo au sivyo ndivyo, na lile usilolitazamia likawa, kwa sababu Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili na kwake hakuna lisilowezekana. Katika Hosea, yeye ni mpenzi wa wasio waaminifu. Yaani unajua Mungu ninampenda, ni mzuri. Yaani angekuwa hayuko hivyo, hata mimi na wewe tusingekuwepo. Ndio maana Biblia inaweka wazi kwamba aliupenda ulimwengu. Na ukisoma Mithali sura ya 8 mstari wa 30 na 31 inasema wazi, anasema ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi, nikifurahia dunia inayokaliwa na watu, na furaha yangu ilikuwa ni pamoja na wanadamu. Na akasema, enyi watu nawaita ninyi, na sauti yangu ni kwa wanadamu. Kwa hiyo unaweza ukawa unafikiria habari za Yesu kama habari za kusalishana. Ni zaidi ya kusali. Kuna kitu cha ziada ndani yake. Katika Yoeli anakuwa tumaini la Israeli katika siku za mwisho. Katika Amosi yeye ndiye mkulima. Katika Obadia yeye ndiye mwokozi. Na katika Yona yeye ndiye anaye tufufua na kutusamehe na kuondoa uovu uliokuwa unataka kutumeza na kutuangamiza tusiwepo. Katika Mika Kristo ndiye mtawala wa Israeli. Ndani ya Nahumu ndiye ni Bwana Mungu wa ajabu. Na katika Habakuki yeye ni Mungu mtakatifu. Katika Sefania yeye ndiye mfalme wa Israeli na tamaa ya mataifa, yani mfalme wa kutamaniwa na mataifa. Katika Zakaria yeye ndiye tawi la haki, na katika Malaki yeye ndiye jua la haki. Hiyo ni sehemu ya Agano la Kale. Ukija katika Agano Jipya, Kuanzia Mathayo, Yesu alivyojitambulisha katika vitabu vya Agano Jipya. Katika Mathayo tunamuona kwamba Yesu ni mfalme wa Wayahudi. Ndivyo Mathayo anavyomtambulisha kwenye jamii kama mfalme wa Wayahudi aliyesubiriwa, aliyetabiriwa katika Isaya 9. Japokuwa hawakumfahamu vizuri, ni kwa sababu moja tu. Yesu alitabiriwa katika kitabu cha Isaya kwa sura mbili. Alitabiriwa kama mfalme, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Na hiki ndicho Wayahudi walikuwa wanakisubiri kwa hamu kubwa sana, kumpata mfalme atakayepindua ufalme wa Rumi unaowatawala. Lakini hawakusoma Isaya 53 inayomtabiri Yesu Kristo kama mkombozi ambaye atapigwa na kuuawa kwa ajili yetu kabla hajawa mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Kabla hajatawala, kuna kazi ilitakiwa itangulie ya kumkomboa binadamu. Sasa wao walikuwa wanasubiri wakombolewe, watawaliwe na mfalme kabla hawajakombolewa. Hawakujua kwamba dhambi iliyofanywa na Adam imetuficha sisi na uso wa Mungu. Ilibidi itolewe sadaka itakayoondoa giza kati yetu na Mungu, alafu Mungu awe mfalme wetu. Kwa hiyo wakajikwaa kwa sababu walidhani kwamba atakuja kama mfalme moja kwa moja. Kumbe kabla hajawa mfalme na kukirimiwa jina lipitalo majina yote, aanze na msalaba na kaburi, alafu akifufuka sasa anafufuka akiwa mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, asiyeweza kutikisika, mwenye uwezo wa kufanya kila kitu na asiingiliwe na chochote. Akasema, ninao uwezo wa kutoa uhai wangu, pia ninao uwezo wa kuutwaa tena. Ana ujasiri wa ajabu kwa sababu amefanya ukombozi kwa ajili yetu. Kwa hiyo akakirimiwa jina lipitalo majina yote. Katika Marko yeye ni mtumishi. Marko anamtambulisha Yesu Kristo kama mtumishi, mtumwa. Ndio maana Biblia inasema kwamba alinyenyekea, naam, kama mtumwa na hata mpaka mauti ya msalaba. Alichukua namna ya utumwa, na kwa njia hiyo akawa ukombozi kwetu. Katika Luka yeye anatambulishwa kama mtu, mwana wa mtu, mtu mkamilifu. Yaani Mungu alichokifanya, aliangalia duniani akakuta hakuna binadamu ambaye hata damu yake ikimwagika kwa sababu ya dhambi, hata yeye mwenyewe haitoshi kumkomboa. Yaani huwezi ukatoka hapo ukasema jamani, hebu nisurubisheni mniue kwa sababu nimekosa sana, mpaka ukapiga na kifua mara 70, mara 20, nimekosa, nimekosa sana, alafu wakakuua wakamwaga damu yako kwa sababu ya dhambi zako. Yaani wewe wakishaimwaga kabla hujatubu na hujampa Yesu maisha yako, unakwenda jehanamu. Kwa hiyo hakuna binadamu aliyekuwa na damu inayofaa angalau hata kumwokoa yeye mwenyewe. Kwa hiyo Mungu kwa hekima yake na kwa mapenzi yake akautengeneza mwili ambao akauita mwanawe, ambao unatokana na neno lake. Huo mwili ni 100% mtu. Ndio maana Yesu akawaambia Wayahudi, mimi mtu ambaye nimewaambia ukweli. Kwa sababu ilitakiwa afanyike mtu ili afanye ukombozi wa watu. Hebu mwangalie jirani yako, alafu nyoshe mkono wako mwambie, hebu gonga hapa hiyo point. Ta. Kweli ndiyo hiyo. Kwa sababu usipoelewa siri za Mungu Utaumia, utafanya maamuzi yasiyokupasa, lakini ukizielewa siri za Mungu itakusaidia kufanya maamuzi sahihi. Katika Yohana yeye ni mwana wa Mungu. Yaani Yohana alimweleza Yesu Kristo kwenye upande wa kumuonesha yeye ni mwana wa Mungu. Katika Matendo ya Mitume yeye ndiye Bwana aliyeinuliwa, yeye anatawala juu ya kanisa. Yeye ndiye kiongozi mkuu wa kanisa. Katika Warumi yeye ni haki ya Mungu, sorry. Katika Warumi yeye ni haki ya Mungu na haki yetu. Katika Wakorinto wa kwanza yeye ni utakaso wetu. Katika Wakorinto wa pili yeye ni uwezo wetu wote. Katika Wagalatia yeye ni uhuru wetu kwa sababu Kristo alituweka huru. Katika Waefeso yeye ni kichwa cha kanisa na sisi ni mwili wake. Katika Wafilipi yeye ni furaha yetu. Katika Wakolosai yeye ni utimilifu na uungu wa uungu wote wa Mungu ndani yetu. Katika Wathesalonike wa kwanza yeye ni faraja yetu. Katika Wathesalonike wa pili yeye ndiye utukufu wetu. Katika Timotheo yeye ndiye mtunzaji wetu. Katika Timotheo wa pili yeye ndiye mpaji wetu. Katika Tito yeye ni tumaini letu lililobarikiwa. Katika Filemon yeye ndiye mshiriki wetu. Katika Waebrania yeye ndiye kuhani wetu mkuu. Katika Yakobo yeye ni hekima yetu. Petro wa kwanza yeye ni jiwe la msingi, yeye ndiye mwamba wetu. Katika Petro wa pili yeye ni ahadi ya thamani. Katika Yohana yeye ndiye maisha yetu, waraka wa kwanza. Na katika waraka wa pili yeye ndiye ukweli wetu. Waraka wa tatu yeye ndiye njia yetu. Waraka wa Yuda yeye ndiye mtetezi wetu. Na katika Ufunuo anaendelea kuwa yeye ndiye mfalme wa wafalme, Mola na Mwenyezi. Huyu ndiye Yesu tunayezungumza habari zake. Ni vizuri kufahamu juu ya kazi kubwa sana aliyoifanya, na ya kwamba mbele yetu kuna baraka na laana. Na hili jambo la baraka na laana linaweza lisiwe na mashiko kwako endapo utamfanya Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako siku zote. Kwa sababu mara nyingi sana watu wanadhani kwamba Torati yenyewe ndiyo laana. Torati yenyewe sio laana, kwa sababu Torati ni takatifu, ni neno la Mungu, ni agizo la Mungu, ni safi. Inageuka kuwa laana pale mtu ambapo haitekelezi. Kwa sababu unaposema laana ya Torati, anamaanisha kwamba ni hukumu ya adhabu kwa mtu ambaye hatii na kutekeleza. Ndio maana Mungu alienda na hiyo Torati kwa kitambo, akagundua kwamba hii Torati ambayo ni ya rohoni imetoka kwa Mungu, wamepewa watu ambao ni wa mwilini. Kwa hiyo kwa sababu ya upendo wake akaamua kumleta Yesu Kristo afe msalabani ili abadilishe mtindo wa kutii sheria za Mungu. Akabadilisha mtindo kwa kutupa uwezo wa kushika sheria za Mungu pasipo kujilazimisha. Yaani ili nisinywe pombe sihitaji nipite njia ambazo hakuna baa.
Yaani ninapopita njiani ninauliza uliza marafiki, hii njia inapita mbele, kuna baa mbele, ili kwamba nisipite karibu na baa, maana nikipita tu nikaziona bia, moyo unasikia kuingia. Kwa hiyo namna ya kuto kuingia ni kupita mbali na njia ambazo hazina baa. Sasa Mwenyezi Mungu kwa kuona hilo akaamua kututengenezea njia nyepesi, akatukomboa kwa kutusamehe dhambi zetu, lakini akatupa Roho wake Mtakatifu akae ndani yetu kama neema yake ya kutufundisha kukataa ubaya wa kila namna na kuishi maisha yanayompendeza Mungu pasipo kutumia nguvu kubwa. Kwa hiyo wale wa kwanza walipoambiwa kwamba usipotii utapatwa haya na haya, na pamoja na kwa yalisemwa sana, lakini yaliwashinda kwa sababu sheria ile ilikuwa inaishia mwilini, haikuwa inaishia rohoni. Ndio maana ukombozi unaleta kitu cha ziada. Ile sheria inahamishwa kutoka katika mwili, inaingizwa katika kibao cha moyo. Dhambi inapojitokeza kule mbele, wewe unaiona kabla, kwa hiyo ni rahisi kuishinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Labda nimalizie tu kwa kusema tunapoelekea Pasaka na madhumuni makubwa ya somo hili na fundisho hili ni kukusaidia wewe kama sehemu ya kanisa na jamii kwa ujumla kutafsiri sahihi ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Kwa hiyo tunakombolewa kutoka katika utumwa wa dhambi, tunakombolewa kutoka katika nguvu za roho mbaya na magonjwa, lakini pia tunapata ukombozi kutoka katika laana za umaskini. Hivi vitu vingine vinaeleweka kidogo. Nilikuja kugundua kwamba umaskini hautesi watu na hawajui kwamba unawatesa, na kuna wengine ambao wameridhika, lakini umaskini ni mbaya kuliko unavyoufikiri. Nguvu ile ile unayotumia kukemea pepo, nguvu ile ile unayotumia kukemea roho chafu zinazokuletea ndoto mbaya, nguvu ile ile unayoitumia kukemea vitu unavyohisi kwamba ni mapepo na wachawi wanataka kuvamia, ndio nguvu ile ile unatakiwa kuitumia kukemea ufukara na umaskini. Usipoamini, kaa hivyo hivyo. Endelea kuubembeleza, unajua sisi ni masikini. Sisi Tanzania ni masikini. Tena wengine nimewasikia wanasema sisi hatuwezi kutoka. Nikamuuliza kwa nini? Anasema unajua wewe hata hujui. Sisi haya yote siasa, utawala, tunatawaliwa na wazungu nje. Hatuwezi kutoka, utapiga piga we hautoki. Sasa hiyo ni roho ya kukata tamaa mbaya sana. Achana nayo kabisa. Hebu achana nayo kabisa. Mwambie mwenzako achana na hiyo kitu. Yaani umebeba sumu moja mbaya sana. Kwani Mungu ni wa wazungu na ameweka watu tawale. Kinachotakiwa ni kufahamu kwamba Yesu Kristo ukombozi wake akisha kuokoa, amekuokoa pamoja na kukuondoa kwenye umaskini wa kipato.
Hiyo ni zaidi ya pepo, yaani umaskini zaidi ya pepo. Na mapepo mengine yanaingia ndani ya watu kwa sababu ni maskini, kwa sababu saa zote wana huzuni, wana miasira hasira, hawajala, wanagombana kwa sababu tu hawajui atakula nini jioni. Ule ugomvi tu ni milango ya pepo wachafu. Yaani ni hatari. Inatakiwa kuelewa. Waswahili wanasema njia moja, hatua moja huanzisha nyingine. Na Yesu akatuambia kwamba atalijenga kanisa lake wala milango ya kuzimu haitalishinda. Milango ya kuzimu huwa inafunguliwa na mambo yanayotuzunguka. Wewe nenda kaangalie watu wawili mbele yako wanatembea, mmoja ana pesa, mwingine hana. Yule ambaye hana pesa anatembea, lakini mwenye pesa, yaani tembea yake ni tofauti kidogo. Anajiamini kwa namna moja ama nyingine, ana confidence, anajua hata akipiga teke nyanya atalipa. Lakini wewe ambaye unaogopa hata kupiga teke nyanya, lazima uende umeangalia chini ili uzikwepe zote. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo wakati mwingine mnaweza mkawa mko ndani ya familia mnagombana, si kwa sababu ya kitu kingine, hakuna pesa. Baba anakuwa mkali kwa sababu anajua watamdai pesa, kwa hiyo ananuna ili wasimuingilie, wasimuulize. Mama anakuwa mkali kwa sababu huko baba naye mambo sio mazuri. Kwa hiyo watoto wanapata kipigo na kichapo kwa sababu hakuna hela za mchana, kwa hiyo ili wanyamaze wasiulize. Kwa hiyo nakuomba na nakusihi, anza kuchukia umaskini kuliko unavyofikiri. Anza kusema kinyume na umaskini. Anza kutabiri njia yako ya mafanikio. Kwa hiyo kuna mambo makubwa matatu ambayo tungependa uyajue na ndiyo tunayomalizana nayo. La kwanza, Yesu alifanyika dhambi ili tufanyike haki mbele za Mungu. Yaani yeye alifanyika dhambi ili sisi tupate kusamehewa dhambi zetu. Na hiyo tunaisoma katika Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 21. Lakini namba mbili, alibeba magonjwa na maradhi katika mwili wake ili tuwe wazima. Na hiyo imeandikwa katika Mathayo sura ya 8 mstari wa 16 hadi wa 17. Anasema hata kulipokuwa jioni, wakamletea wengi wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa wawezi, ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, mwenyewe aliutoa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Kitu chochote ambacho hakina furaha kwako, kinacholeta shida kwako, ukiwa unajua thamani ya ukombozi wa Yesu Kristo, ukasimama kinyume nacho, kitaondoka. Siku moja, mnajua mambo ya anemone bwana, ndio tumetoka kwenye fungate na mke wangu, sijui ilikuwa ni miezi mingapi imepita, sijui 6, sijui mingapi, baada hatujatoa matongotongo, tunafikiria baada hatujaoana bado, lakini ndio tuko pamoja tayari. Siku moja nikaamka asubuhi kuja kuangalia kwenye jicho lake la kushoto hapo, nikaona kitu fulani kimevimba, kimetuna, kimelisukuma jicho mbele hivi. Nikakiangalia nikaona mbona kinabadilisha uso wa mke wangu, kipenzi changu, imekuwa kuwaje? Nikakiangalia siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, Naona kinaendelea kuvimba, hakina usaha, hakina chochote. Nikamuuliza, hii kitu unasikia maumivu? Anasema hapana. Mbona kigumu? Anasema hata mimi nikishika naona kigumu sana kama kijiwe. Ilipofika wiki nikaona kimenichosha. Siku moja tumesimama, sijui tulikuwa nyumbani, sijui wapi. Nikanyosha mkono nikagusa, nikamwambia wewe kipele wewe, wewe kiuvimbe, sitaki kukuona ukiharibu uso wa mke wangu, ondoka hapo. Nina hakika umenisikia, sitaki kukuona. Huyu ni mke wangu, ni sehemu ya mwili wangu, sitaki kukuona hapo. Mke wangu akawa anashangaa. Ila nakumbuka niliposema amen, na yeye akasema amen. Na hakuniuliza kwa nini. Sasa baadaye, baada ya siku tatu nikumwangalia akipo, alafu nikamuuliza kimeenda wapi, anasema na mimi sijui. Sasa wewe uje kuniharibia uso wa mke wangu, mimi naangalia tu hivi hivi. Nikakiamuru kikaondoka. Sasa wewe unaweza ukafikiria kwamba neno lako baada ya kuwa umekombolewa halina nguvu, lina nguvu sana kuliko unavyofikiri. Kwa hiyo magonjwa kweli Yesu aliyachukua bila kujali ni malaria, ni magonjwa gani. Ukisikia msukumo wa kwenda hospitali nenda, hakuna dhambi yoyote. Lakini ukijisikia kukemea, kemea na huku ukiamini, na hapa hakuna dhambi yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia alijifanya maskini kwa ajili yetu ili tuwe matajiri. Ili ningependa kulisoma kwa sababu hata baba askofu anapenda kulisoma na kulirudia. Yawezekana halijaiva vizuri ndani ya moyo wako. Ndani ya Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 9 anasema, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yetu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Na Yesu alisema waziwazi kwamba ikitokea mtu akaacha vyote vinavyomzuia katika masuala ya ufalme wa Mungu akanifuata, huyo mtu atapata mara 100 wakati huu. Akataja nyumba, akataja mali, akasema na hatimaye uzima wa milele. Kwa hiyo ninawasihi watumishi wa Mungu, tusichukulie habari za Yesu kirahisi rahisi tu, kikusalisali tu. Hebu tuyatoe maisha yetu kuwa mali ya Kristo. Atawale, awe Mwokozi. Nizungumze na wewe ambaye hujaokoka bado, ambaye labda neno kuokoka kwako ni msamiati. Kuokoka ina maana moja tu. Bwana anachokifanya, ukimkubali ukasema Bwana, mimi niko hapa, niko tayari kukupa maisha yangu yawe mali yako. Yeye anachokifanya, anakuja, anajua unazungukwa na nguvu za giza kiasi gani, mizimu na vitu vingine vyovyote vile vinavyokuzunguka, anavifahamu. Anakuja hapo ulipo, anakuondoa ndani ya nguvu za giza, anakuhamisha, anakuingiza kwenye ufalme wake katika ulimwengu wa roho. Huko ndiko kuokoka. Kuokoka ni kufunguliwa kutoka katika nguvu za giza.